Asante sana
Utafuatiwa na Mheshimiwa Masauni.
Mheshimiwa Spika kwa kupata nafasi hii ya kuweza kuchangia mapendekezo ya mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano ambao ni wa kuanzia mwaka 2021, 22 na 25, 26. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze tu kwa kusema kupanga ni kuchagua. Unavyopanga mpango, matarajio ni kwamba mpango ule angalau utatekelezeka kwa asilimia kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepanga katika maelezo ya Mheshimiwa Waziri, wanasema mmetenga karibu trilioni 118 za miradi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikisema niseme jinsi fedha zinavyotolewa katika mipango ambayo imekuwepo toka mpango wa kwanza, mpango wa pili na sasa tunakwenda mpango wa tatu. Nichukulie tu mfano sekta ya viwanda kwa fedha za maendeleo ambazo zilitolewa kwa mwaka 2016-17 ilikuwa ni asilimia 44. Mwaka 2017-18 ilikuwa asilimia 9.5. Na mwaka 2018-19 ilikuwa asilimia 6.5 tu. Sasa hizi ukijumlisha kwa miaka hiyo unakuta kwamba utekelezaji wake ulikuwa ni asilimia 20 tu. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunavyokuwa tunapanga hii mipango, wananchi wanakuwa na mategemeo makubwa sana ya kuhakikisha kwamba mipango tuliyopanga itatupeleka katika uchumi ambao tumesema tunataka kufikia, uchumi wa kati. Lakini nashukuru Mheshimiwa Muhongo ameielezea vizuri jinsi ambavyo tunaweza tukafikia katika uchumi huo wa kati kama tukifuata mikakati na jinsi ambavyo tutaishauri serikali iweze kufikia katika huo uchumi wa kati. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta ya viwanda ambayo kwa miaka minne, awamu ya nne tulifikia mwaka 2015 kiasi cha dola 1.3 bilioni. Lakini kwa awamu ya tano tulishuka. 2018-19 ilikuwa ni dola milioni 894. 2019-20 dola 805.2 milioni. Sasa unaangalia thamani ya mauzo ya nje ya viwanda, hii value of exports, tumeshuka. Sasa kama tumeshuka, je, nini ambacho kinakwamisha tusifike kule? Kinachotukwamisha Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia masuala mengi hatuna mazingira muafaka ya uwekezaji. Mazingira ya uwekezaji yamekuwa ni ya kusumbua wawekezaji. Watu wanafilisiwa, watu wamehamisha biashara, Mheshimiwa Msukuma amezungumza, utitiri wa kodi. Sasa hivi vyote vinaikosesha serikali mapato. Kwa hiyo serikali lazima muangalie namna ambavyo mnaweza mkarekebisha tozo mbalimbali zikawasaidie wawekezaji na uchumi uweze kupanda na tuweze kunyanyua kipato hiki. Lakini pia hakuna mkakati mahususi kwa vijana wetu. Mimi nasema kwa vijana kwa sababu unapowekeza kuanzia kwa vijana mpaka watafika mbele watatengeneza uwanda mpana sana wa maendeleo. Sasa private sector haijapewa mkakati mkubwa. Tumeiweka pembeni, hatuitilii mkazo. Vijana hawaandaliwi kuja kuwa wawekezaji. Kwa hiyo lazima serikali iwe na mkakati wa kuhakikisha vijana wanaandaliwa kuja kuwa wawekezaji katika nchi hii. Tunasema vijana ni taifa la leo, wawekewe mikakati mahususi ya kuhakikisha kwamba watakuwa wawekezaji wazuri katika nchi yetu. Kitu kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuwezeshe uchumi wa wananchi kuwa na mitaji. Waziri wa viwanda aliyetangulia Mheshimiwa Mwijage alikuwa anatuambia hata ukiwa na vyerehani vinne vitatu ni kiwanda, hata ukiwa na brenda ni kiwanda. Lakini lazima tutengeneze uwezo wa kuwawezesha watu kuwa na mitaji. Hii itafanya watu kuwa wanawekeza kwenye viwanda wa Tanzania. Watanzania hata watu wa nje wanaweza wakawa na mitaji ya kuweza kuwekeza katika nchi yetu. Sasa serikali iache iangalie hawa mawaziri ambao wanakuja wakitamka maneno ya namna hiyo na kuwafanya Watanzania washangae. Enzi za Mwalimu ilikuwa ukitamka kiwanda, unajua kuna kiwanda cha Tancut Almasi, kuna Mwatex, kuna kiwanda cha magurudumu, kuna vilikuwa vinaeleweka. Lakini leo tunatajiwa kwamba kuna viwanda 8,000 na kitu ambacho Mheshimiwa Waziri ametamka hapa. Lakini ukiangalia vingi viko kwenye makaratasi. Kivitendo kwenda ukavione hivyo viwanda ni changamoto, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri anaporudi kujibu hapa atueleze kinagaubaga uwekezaji huo umewekezwa wapi, pamoja na kwamba mmetaja baadhi ya viwanda vinne vitano ambavyo viko pale kwamba 201 hivyo 201 ni viwanda vikubwa, lakini sijui kuna viwanda 8,000 na kitu ambavyo hivyo havieleweki viko wapi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ufafanuzi uwepo wa kutosha. Vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, tuangalie jinsi ambavyo tutaoanisha kilimo na viwanda. Kilimo tumekitupa kabisa. Katika kilimo hatujawekeza. Tulikuwa na mwaka kama sikosei 2018 19 ni 2% tu ya fedha za maendeleo ndio ilitolewa kwenye kilimo. Kwa hiyo mimi ninashauri tuwekeze katika kilimo, kwa sababu kilimo ni ajira na vijana wengi na asilimia zaidi ya 67 wanaweza kupata ajira kupitia kilimo. Wakina baba, wanawake, vijana wanaweza kupata ajira kupitia kilimo. Kwa hiyo serikali lazima iangalie katika utoaji wa fedha katika bajeti ya kilimo. Tumekuwa tunafanya mipango tunaisoma kwenye maandishi, utekelezaji, Wizara ya Fedha, toeni fedha katika utekelezaji katika sekta ya kilimo, kwa sababu fedha hazitoki. Na tutaona, tutakwenda tutaangalia katika bajeti fedha ambayo ilitengwa 2020 21, utakuja kukuta kwamba asilimia kubwa kabisa haijatolewa. Kwa hiyo tuombe serikali itoe fedha kwenye sekta ya kilimo ili hawa watu waweze kufanya kilimo chenye tija na waweze kutumikia nchi yetu. Lakini kama hiyo haitoshi, katika miundombinu ya kilimo cha umwagiliaji, kilimo cha umwagiliaji kitasaidia sana katika kuongeza pato na mpango ukaweza kufanikiwa. Lakini sisi hatuna miundombinu inayoridhisha katika kilimo cha umwagiliaji ambacho tunategemea mvua ambayo Mwenyezi Mungu anatupa. Kwa hiyo tuwekeze katika kilimo cha umwagiliaji kwa nafasi kubwa ili tuweze kukidhi hayo yanayotakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende katika suala la ukuaji wa pato la taifa. Pato la taifa mnasema linakuwa, lakini halireflect hali halisi. Mnasema pato limekuwa, lakini hali halisi tunaiona. Wamezungumza waheshimiwa wabunge wenzangu hapa. Ukiangalia maisha ya Mtanzania, hali ni ngumu. Watu wanaweza akasema kwamba oh, sijui kuna kubana matumizi, kuna hiki, kuna kile. Lakini hili pato ambalo tunalisema kwamba hili pato la taifa limekuwa kiuchumi, tunaomba wachumi wenzetu mtueleweshe vizuri. Wale wakulima wa kule kijijini wanavyosikia pato limekuwa hawaelewi kwamba limekuwaje. Maisha yanazidi kuwa magumu, vitu bei zinapanda na maswala mengine kama hayo. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Spika,
Sentensi ya mwisho malizia.
okay, nikushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kucha.
Asante sana, asante.
Hali ya uchumi ngumu duniani kote, Grace, sio Tanzania tu.